Wewe mwenzangu vipi?
Fresh za asubuhi.
Sijaziandika. Ehe, na hicho kikopo chako nenda nacho wapi?
Naenda tu kumwagia mwagia chooni.
Unaweza enda kumwagia ile midizi pale. Haya, niachane na hayo. Vipi? Mbona sasa hivi sikuoni? Ukiondoka asubuhi kwisha ile kurudi usiku ti. Usiku wa manane ndo unarudi nyumbani. Vipi mwenzangu?
Hamna, si unajua tena harakati hizi mama yangu ndo zinazotufanya mpaka tunachelewa kurudi.
Harakati au unakimbia kulipa kodi? Sasa sikiza nikwambie. Mimi mwenzako sitaki kabisa ugomvi na wapangaji wangu. Nyumba yangu watu wengi tu wanaitaka. Kwa hiyo ninachokuomba, hiyo kodi yako ya miezi mitatu ambayo utakuwa kunilipa mimi, atafute chumba sehemu nyingine. Sitaki maneno, sitaki malumbano. Ondoka kwa amani, tukutane njiani tusalimiane. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa, ila nilikuwa naomba univumilie kidogo.
Sina muda wa kuvumilia. Uvumilivu wangu hiyo hela miezi mitatu nimekuachia. Au unataka nini tena?
Sawa.
Ilo kopo ilo nalo chooni. Ole wako chooni nikutemavi huko, maana mchelewagi nyinyi.
Wewe mbona unaongea sana wewe?
Vipi penzi? Mbona umerudi umepoa hivyo?
Hamna. Mwenye nyumba amenifumania leo.
Ha? Na ujanja wako wote leo umefumaniwa.
Sasa hapo kipi kinachokuchekesha?
Sasa kwa nini sicheki? Kwa sababu inashangaza. Lakini mume wangu, hivi hivi tunaishi maisha mpaka lini? Eh? Maisha ya kujificha ficha. Mwisho wake lini?
Mke wangu, mimi sio kama napenda hizi kelele za mama mwenye nyumba. Na hata wewe mwenyewe unaelewa kazi zetu tunavyohangaika. Leo nina kibarua, kesho sina kibarua. Hapo hapo tena nipate hela, mimi na wewe tule, tuvae. Bado tena hapo hapo hiyo hela tunaopata tuigawanye tena. Tumpe mwenye nyumba, tutaishije?
Lakini ujue wewe ndo baba mwenye familia. Baba mwenye nyumba ni wewe. Ukisema hivyo sasa mimi nitasemaje? Kwa sababu ukienda ukija unachoniambia mimi ndo ninachokifanya. Ukinipa 200 najua kwamba bajeti ya kodi ipo. Ndio maana umenipa 200 ukaniambia ni matumizi ya ndani. Kumbe hamna kitu. Eh? Kila siku tunajificha ficha, mwisho wa siku itakuwa nini? Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu kodi?
Nisikilize mke wangu. Kuna wazo nimepata.
Wazo gani?
Unaonaje tukacheza kama mchezo kafumanizi?
Fumania?
Ndio, unashangaa nini sasa?
Fumania nini? Kivipi? Sijakuelewa.
Usiwe na wasiwasi. Watu wengi sana wanajenga kutumia huu mchezo. Watu wanamiliki mali, magari, wanavaa, wanapendeza, hawadaiwi kwa sababu ya huu mchezo.
Mchezo gani? Yaani ile fumanizi ni fumanizi gani ambalo linafanya watu wajenge? Ndio ambacho mimi ninakishangaa.
Acha kuwa na wasiwasi. Hivi karibuni utanielewa.
Mume wangu, mimi naondoka sasa. Naenda nyumbani. Si unajua mama anaumwa.
Mwanamke sio tulia nyumbani kila siku shughuli unaingia. Wewe sijui umetoka hapo kwenda kumwangalia mamako.
Bana, mimi nipe hela bana, mimi niondoke. Kwenda kumuona mama ndani imekuwa tatizo, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Lakini wewe utulii hapa juzi. Yote asiishi au unaenda kwa mtu mwingine sio mama? Nijue.
Mtu mwingine mtu gani tena? Mbona umeanza maneno yako ya ajabu?
Haya.
Nipe bana hela mimi niondoke. Ah.
Sawa, nakupa. Kila shida kukuelewa kabisa.
Ile yenyewe ndogo. Sasa hii nikwambia unipe laki unanipa hela ndogo hivi. Kweli? Mimi sijapenda. Wewe unaenda kuona wazazi wako, mimi hata sikukataliage, lakini wewe sasa.
Na wewe kurudi hapa. Siku hizi bana. Kila siku hapa mambo mengi.
Kwa hiyo mamtu, inabidi uniforce hiyo hela ya mazingira ya kuvaa au unasema?
Wewe una matatizo gani lakini?
Sasa matatizo ya nini? Hem, cheki nguo nilizovaa, umeona kabisa nilivyokaa. Mimi nitakuwa ni drip ujue, natoka na mtu mwenye hela zake.
Lakini je, juzi tu nimekupa hela 100,000 kununua nguo.
Shaanza mambo yako. Sasa 100,000 mpaka leo, mwezi uliopita mpaka kwa mimi navaa nguo za mwezi ulioisha mpaka leo.
Shida yako nini? Kinachonikera kwako, hivyo visichana vidogo vidogo, kwa nini hutaki kuviacha?
Cheki sasa umeshaanza mambo yako. Wewe mimi nimekwambiaje? Wewe acha mapepe yale, kila kitu mimi nitaweka sawa. Sawa.
Huwezi kuachana na vitoto vidogo hivyo, lakini kila siku nakushauri.
Achana nao wakaushia, hawana jipya kwako. Wewe si ndio mama ndo kusema.
Na ukanunue nguo.
Hapo wenyewe kodi inaisha sielewi.
Ukanunue nguo.
Oh.
Sio nikupe hela afu usinunue nguo. Maana nilikupa hela 100,000 hapo hata nguo hujanunua. Angalia nguo ni zile zile.
Wewe hapa vipi?
Fresh.
Fresh eh? Sikia nikwambie. Hiyo michezo mnaileta nyumbani kwangu mimi sitaki. Michezo yenu ya hatari mnaileta mimi kwangu sitaki kabisa. Kwani nyinyi mpoje nyinyi? Sikiza nikwambie. Siku likitokea la kutokea, msinihusishe. Tena msinihusishe kabisa. Na usitegemee kama mimi nitakuja kutoleni zamana huko kituoni. Pumbavu zenu nyinyi. Niwashie humo ndani. Nyie.
Camera roll, action. Bonga.
Nani?
Ugali wote huo mnakula watu wawili. Mnakula kwa lamu stari ya mjui kama mnadaiwa. Yaani nyie mnakula, mimi toka asubuhi sijala, msiniletee usiku. Ndio naamua kuficha mboga. Sikiza niwaambieni, naombeni kodi yangu. Hamwezi kulipa kodi, mimi ugali naondoka nao.
Hata ugali wa buku. Ugali buku tu mama.
Kwa hiyo kama ugali buku,
Tunakula tunapotafuta hela ya kodi.
hiyo shilingi 10 naweza na shilingi ngapi?
Ndio kama shida ni njaa, eka ugali hapo tule.
Niweke ugali mle. Shida ni njaa. Uona dhani litofali lilivyolinunua lilijileta hapa.
Sasa ile tofauti ni tofauti na hiyo. Hiyo ni chakula afu ni buku, tofali ni buku 500 sijui.
Tofauti na hii chakula alafu ni buku tofali 500 Mkileta langu nitawageni ugali wenu, pumbavu zenu.
Sasa mboga yenyewe hata ukipata ina faida gani? Ina faida gani mume wangu mboga? Ugali umeondoka ule pale. Sasa mimi nakula nini? Nahangaika hivi kula afu inafikia muda hata ugali wenyewe ugali na dagaa.
Sikiliza kwanza mke wangu. Hapa cha kufanya uandae nguo zako hapo, beba nguo tuende tukatafuta kijana mwingine.
Mimi simekuambia mzee Abdalla ana hela, unaona na ukimwi sio nini? Mipira si ipo. Yule pale mara moja tunaipata laki, tunalipa kodi, tunabaki na hela ya chakula ndani. Wewe unaangalia ukimwi, ukimwi. Sasa hivi matatizo hapo kibao zaidi ya ukimwi.
Chukua nguo zako zingine. Baadaye tafute hela nataka tuoane basi.
Aniache bwana baby bwana.
Asante. Ndo naishi hapa.
So, ndio naishi hapa.
Vipi lakini umeolewa?
Ah, no, mimi sijaolewa.
Kwa hapo nakaa mwenyewe.
Kabisa, kuwa na amani.
Sawa, Mungu amekubariki.
Asante.
Da, sasa basi mimi nataka nikuoe.
Nikupe mazingira mazuri, nikupangie nyumba kubwa nzuri, uishi maisha ya kifahari.
Okay. Itakuwa nzuri sana. Thank you.
Leo Mungu amekubariki. Chakula.
Mume wangu.
Sasa
Wewe tena. Wewe mzee nilikwambiaje wewe? Eh?
basi samahani.
Shuka chini, shuka chini, shuka chini. Samahani nini? Samahani nini? Mbele ya mtu.
Akipika mpaka leo. Asema leo. Nasema leo, basi samahani. Basi samahani.
Wale mjao bwana. Wewe unakubali vipi kuja na watu ambao hawana hela na wewe?
Acha kupaniki baby. Wewe mwenyewe ndo ulinielekeza pale. Tunafanya nini?
Watu gani wana vitambi vikubwa afu hawana chochote? Kwa nini sasa? Kwa nini sasa?
Hapo wenyewe tuangalie mchongo mpya. Sio kupaniki, tunafanyaje hapo wenyewe sasa?
Ndio kufanya. Jiandae tukatafuta wengine. Chap chap sasa twende na muda.
Kwa vipi boy? Wewe unamjua boy? Nakuuliza wewe unamjua boy? Hapo mdogo wangu sisi tunahangaika kutafuta pesa. Tunakesha kutafuta pesa, wewe unachezea pesa. Sasa mdogo wangu, ngoja leo nikufundishe jinsi wanavyotumia pesa. Kaa chini. Kaa chini.
Zangu hizo blaza.
Chini. Pusha. Pusha. Yaani sisi tunatafuta pesa, tunazunguka mji mzima kutafuta pesa, wewe unachezea pesa. Yaani wewe dogo leo unakanyaga. Piga pusha chini wewe. Inuka. Tembea. Tembea. Tunatafuta pesa, wewe unachezea pesa.
50,000. Uliziki. Alafu tena uliziki. Juzi tu nimekupa hela. Unakuja baba. Alafu wako mkute yule msichana pale. Nishakuzuia. Utakuja baadaye. Baki hapa. Haya.
Asante. Mke wangu. Mbona hata kuniambia kwamba kuna mgeni?
Pita
Shemeji. Karibu. Sawa. Sasa mbona hamna hata kinywaji mke wangu? Kamchukulia mgeni soda mke wangu.
Eh?
Kamchukulie shemeji.
Shemeji, acha wasiwasi bwana shemeji. Unaogopa nini? Ah, relax huko nyumbani bwana. Eh? Mke wangu nenda kamchukulie soda, nenda kamchukulie soda mke wangu. Ah, bwana shemeji. Tulia bwana. Wai. Bwana shemeji. Tulia bwana.
Relax.
Relax bwana.
Mimi kufanya nini shemeji?
Wewe simu za nini?
Subiri najibu meseji mara moja.
Unajibu message nini? Oh, mimi time mwanangu.
Najibu meseji mara moja, subiri.
Message gani unazotaka kujibu? Wewe message gani unazotaka kujibu? Ni hapo wewe.
Lakini hatubakani, ni starehe.
Wewe unajua maana ya kubakana wewe? Starehe unaijua?
Nini starehe?
Sasa kama unijui, mimi ndio naitwa Kimoja Chali. Tulia.
Sawa, lakini hatubakani. Subiri tutumie ustaarabu basi. Sasa hivi ndo unafanya nini?
Ustaarabu unaujua wewe?
Eh? Sasa hivi ndo unafanya nini?
Eh? Yaani wewe.
Niache basi.
Uko wapi sasa mke wangu? Eh?
Mbona amejibaka mume wangu? Amenibaka. Amenibaka.